Nataka nimalizie kisa cha mwisho. Shamaliza dakika 15. Nataka nimalize kisa cha mwisho. Mimi katika maswahaba vipenzi vyangu, mimi nina role model wangu katika maswahaba na ndo nampenda kuliko wote. Sio wengine siwapendi, ila huyo ndo namba moja wangu. Anaitwa Abdurrahman bin Auf. Mimi nampenda sana huyo mtu. Yaani nishawahi kumwambia Mungu natamani kiama kabla ya kunionyesha sura ya Muhammad kwanza anionyeshe Abdurrahman bin Auf. Yaani huyo mtu nampenda mimi kupitiliza. Kwa nini nampenda? Kwa sababu ya historia ya maisha yake. Abdurrahman bin Auf radhiyallahu ta'ala anhu. Huyo mwanamume alikuwa anatisha sana. Abdurrahman bin Auf ni katika muhajirina, katika maswahaba waliohama Maka kwenda Madina kwa ajili ya Allah. Nataka nieleze kisa kimoja tu cha Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf amekwenda kaburini baada ya miaka 14. Mguu wake ushazikwa, ye mwenyewe yuko duniani anatembea, lakini kibingu cha mguu wake kilikatika katika vita vya Uhud. Sijui ninaeleweka ya maneno. Vita ambavyo amekufa Hamza bin Abdul Muttalib, vita ambavyo amekufa Mus'ab bin Umair. Abdurrahmani katika vita hivi alikatwa mguu, kile kikanyagio kikazikwa, alafu mwenyewe akaishi duniani zaidi ya miaka 10. Alipokuwa anakaribia kufa, alipokufa Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya siku kadhaa anakaribia kufa, Abdurrahmani alifuatwa na Aisha radhiallahu ta'ala anha, mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akamwambia Abdurrahmani, natamani kwa uchamungu wako ukifa mahala alipozika babangu na mume wangu, na we pembeni yao ukazikwe pembeni mwa Saidina Umar bin al-Khattabi. Abdurrahmani bin Auf alilia. Abdurrahmani bin Auf alifanyaje? Alilia. Akamwambia, ya Aisha, sina mamlaka, sina haki, wala sina uchamungu mi wa kulala karibu na kaburi la baba yako na kaburi la mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mimi nikifa kanizikeni Baqi. Unafikiri Aisha mpaka anafikiria kwenda kumzika pale alikuwa mtu mdogo huyo? Kwanza tukujua alikuwa mtu mkubwa kweli, lakini tutaka kumjua mtu mkubwa, angalia historia yake. Na kupa kisa cha mwisho. Sitaki kile alichofika Madina, alafu akatokea swahaba mmoja akampeleka kwenye mashamba yake matatu, akampeleka kwenye nyumba zake tatu, akampeleka kwenye wake zake watatu, kisha akamwambia chagua katika mashamba matatu nikupe moja kwa ajili ya Allah, chagua katika nyumba moja nikupe kwa ajili ya Allah, kisha angalia katika wake zangu watatu unayempenda nimtaliki umuoe kwa ajili ya Allah. Niambie wewe sasa, unafika kwa munifu wa Oilcom, anakwambia chagua petrol station 5 6, katika mabinti zangu chagua mmoja. Nakwambia utapigia makalio makofi. Sema ehe, watanijua mwaka huu. Petrol station 6, utatafuta zile zenye mzunguko wa pesa, yani zile ambazo kwa siku inauzwa milioni 100, wewe ndo utazichukua. Abdurrahman bin Auf alilia. Alilia, alafu akamwambia yule swahaba, nimekuja na pesa kidogo mfukoni. Na wakati anatoka Maka alikuwa tajiri kwa sasa kama Mo Dewji Tanzania. Anafika Madina, anaambiwa achague chochote anachotaka. Anamwambia, nilipotoka Maka nilibeba pesa katika mfuko wangu wa kanzu, yani katika mali zake alitia sehemu ya pesa mfukoni, zilipojaa akaona hizi ndio zinanitosha, zilizobaki naziacha, na mfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Ambia hizi pesa ndogo nilizonazo mfukoni, yani wakati huu kama tuzungumzie dola 3,000, yani mtu katoka safari tajiri kama Abdurrahman, kama Mo Dewji, anaamua kuacha vyote kwa ajili ya Mungu, anasafiri na tiketi ya ndege na dola 3,000, alafu anafika mahali anaambiwa chagua petrol station maisha unayotaka, anamwambia na dola 3,000 nitafutie ubao nianze biashara. Abdurrahman bin Auf anaanza biashara. Baada ya miaka 10 au 8 anaingia Madina. Baada ya miaka 11 Abdurrahmani alikuwa katika matajiri watatu bora Madina. Huyu aliyekwenda na dola 3,000 akawa tajiri katika wale watatu bora wa Madina, na Abdurrahmani alikuwemo. Alafu sasa ndo anaambiwa azikwe katika kaburi. Anasema mimi siwezi kuzikwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nini kilichotokea? Siku moja amefunga Alhamisi, alikuwa anafunga Jumatatu na Alhamisi, na ni tajiri huyo. Mimi na wewe kuna watu hatujawahi kufunga tangu Ramadhani iliyopita, ndio tutakutana na saumu Jumanne.
Kuna watu tutakutana na saumu Jumatatu au Jumanne. Yaani tangu tulipoachana na Ramadhani ya mwaka jana hakuna siku umefikiria habari ya kufunga. Sema nifunge nikonde, hali yenyewe iko wapi? Pata yangu yenyewe ya shida. Huyo Mungu mwenyewe mimi ananiona kula yangu akudonyoa nafunga napata nini? Yaani anasema tena kuna watu hiyo wanakaribia Ramadhani ndo wanafukia kweli. Sasa ngoja nifidie kabisa. Maana hali si shwari uko tunakokwenda. Na kuna wengine wanafanya mpango, muda ukifika hawatafunga, atakuwa anapaka unga mdomoni, anatoka njiani kafunga, akifika usiku wa mchana anauchapa chumbani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Njoo usikie mada ya jioni, faida za saumu kisayansi. Utasuzika na roho yako, inatibu magonjwa 39 duniani katika mwili wako. Yaani ukifunga kuna magonjwa 39, 40 kasoro moja Mungu anayaondoa. Unayajua hayo? Njoo tukutane leo jioni tuseme inshallah. Abdurrahman bin Auf amefunga Alhamisi. Futari ya tajiri unajua sio kama ya maskini eh? Futari ya tajiri inakuwa kama mcheza drafti. Ndio futari ya tajiri lazima ikae kama mcheza draft. Yaani unachukua hapa, unachukua hapa, unachukua hapa. Mara moja unatoka una force king king mpaka king. Yaani ndio futari ya tajiri. Futari ya maskini shida. Ukipata muhogo na uji ndo huo huo tena, ukichelewa kula ushibi. Unakuta futari mafungu matatu mko watu 14. Mwanangu ukishika kitakula kwanza muhogo, uji utakunywa baadaye. Ah, Mungu atustiri na mitihani hii. Sasa Abdurrahman anacheza drafti, saum futari zimejazana. Basi kabla hajashika chochote alichukua tende akala, kisha akalia. Alilia mpaka zile kilio chake mkewe akawa anamuona mme wangu sasa analia. Mkewe anamuuliza Abdurrahman, unalia nini? Chakula hujakionja, chakula si kibaya, umekumbuka nini? Abdurrahman analia mpaka anafika mahala kwikwi zinamwagika, kama vile Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyomlilia mtoto wake Ibrahimu baada ya kufariki. Mke wake akenda kumkumbatia mumewe, anataka kujua analilia nini. Hii inatufundisha pia na wanawake wa zamani walikuwa wake kweli. Mwanamke wa sasa hivi sio ulie, rudi umekunja sura tu, anasema kampandisha subiani, nitamuongezea ruhani, tutajuana. Yaani wewe ushakereshwa na shida za kazi, ye badala ya kukufariji anasema weshapanda subiani wake, nitamleta makata, tutajuana tu. Yaani majini watupu wakapigane juu kwa juu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtihani wanawake wa siku hizi. Mke wa Abdurrahman bin Auf akamkumbatia mkewe, mumewe. Mume wangu unalia nini? Abdurrahman akakaa kwenye bega la mkewe anazidi kulia. Kisha akamwambia, sitaki iftari, sitaki chochote, vyakula ulivyopika vyote vizuri, lakini nina jambo nimelikumbuka. Akaamka akaingia ndani. Alikuwa kwenye hazina yake ana mifuko minne misita hivi ya pesa. Akaanza kubeba moja moja begani, akapita Madina, akagawa kwa anayetaka na anayestahili na asiyestahili. Akagawa kapu la kwanza, akagawa fuko la pili, akagawa fuko la tatu. Alafu akarudi akamwambia mke wake, hii mifuko mitatu iliyobaki, kila swahaba aliyepigana vita vya Uhudi hakikisha na dola dinari 1000 anapewa, ngamia 100 katika ngamia wangu anapewa, anapewa kondoo 1000, anapewa ng'ombe 1000, anapewa mbuzi 1000. Alafu katika hapo kinachobaki kote akapeleka Baitul Mali, akabaki mweupe hana kitu. Saa 7 usiku anarudi nyumbani kachoka, anamwambia mkewe, sasa nafsi yangu imepulia, imeumia, imetulia, sasa inapata raha, maana nilikuwa nikikumbuka watu wawili wakati umeniwekea iftari. Akamuuliza, umemkumbuka nani na nani? Akasema, nimemkumbuka Abdurrahman bin Aufi na Hamza bin Abdul Muttalib. Watu hawa walikufa katika vita vya Uhudi. Abdurrahman alipigwa panga hali ya kuwa ametoka kufunga ndoa alfajiri, alikuwa anamuingilia mkewe, hakumaliza.
Tendo adhana ya jihadi ikaadhiniwa, akaacha tendo akaenda vitani akafa kwa ajili ya Allah. Lakini huyu anaitwa Hamza bin Abdul Muttalib alipokuwa vitani, yeye ndo alikuwa platuni kamanda wetu. Alipokuwa akipigana, Wahshi alimpiga mkuki akafa, Hindu akachana maini yake akala. Mimi najiuliza, Abdurrahmani, mimi nina faida gani Mungu kuniweka duniani? Kwa nini siku ile nisife mimi mbadala ya wale, alafu wale wakabaki hai wakausukuma Uislamu mbele? Leo nilikuwa najiona sijafanya chochote duniani, ndio maana nimempa vyote Mungu, nimebaki na yeye tu ndani mwangu, na Mwenyezi Mungu ikibidi anichukue, nishachoka kuishi duniani. Wewe futari yako hali mtu usiyemjua, futari yako huli mtu asiyemjua hali. Kuna watu mwezi wa Ramadhani wanafutulia chumbani, kisa mkewe kachonga sambusa za nyama, anajiuliza sambusa hizi na wale wale, akama atazitoa basi kanunua 10 kapeleka 3 7, sema hizi utaniwekea nitakuja kula baadaye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tukutane kwenye darsa ya jioni, tuseme inshallah.